Mambo mazuri haya jamani. Nimegundua ndio maana tarehe walioichagua ni tarehe 14 mwezi wa pili. Siku ya fanyaje jamani? Ambayo kwa Kiingereza tunahitaji sasa hapo ndo watu wengine wanaweza wakanena kwa lugha Valentine. Mambo mazuri. Aisee, kwa kweli wamependeza sana, na ukweli Mungu awabariki sana, na yote mnayoyaomba Mungu aende kuyafanya. Mr. Peace, yani wewe leo hauongei kitu, upo ukweni. Yeah. Asante sana. Leo una kitu nataka useme? Hataki, atasema nini? Hakuna, kwisha. Kashamaliza. Na kuna swali moja nikawa najiuliza kichwani. Mambo mazuri hayo. Usianze kukemea na nini, ni vitu vya kawaida, ni waya. Kwa hiyo nikawa najiuliza tu kitu kimoja. Kwa mfano, couples ambazo ziko hapa, unaweza ukapiga huo wimbo afu tukawasupport kuja kucheza hapa mbele. Yaani nilikuwa najiuliza mimi, yani couples. Sasa hapo ndo utajua kwamba kuna couples nyingine, yani zinawezekana zilikuwa ni couples siku mbili, siku tatu baada ya ndoa. Sasa hii tuwaonyeshe kwa vitendo, wao watasimama tu, watakuwa wanatuangalia. Kama watayumba yumba sawa, lakini nahitaji nione couples, ina maana mume na mke. Na wengine wengine sasa hamna shida. Kama ana majukumu, si unakuja unamwakilisha, yani unakuja hapa, unasimama hivi afu unasema wewe ni couple yangu. Unaweza hiyo. Mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo naomba couples zote kwa pamoja tuje hapo mbele kwanza. Kabla hatujafanya hivyo, kuna kitu nataka azungumze binti.
Couples wakiongozwa na Mike and Helen. Please.
Yeah. Ina maana nilikwambia mambo ya Tom ni hatari. Unaweza ukamuona sasa. Tunakuja kutikisia hapa katikati. Kama tutakuwa tunahitaji baraka za wazazi, unaweza ukaenda pale alafu tukaendelea. Naona bibi harusi mtarajiwa anaenda kwa upande wa wakwe sasa. Ehe. Hey. Fuck. Twende. Fuck. Twende. Ehe. Ehe. Unakuja hapo kati. Hey! Naomba usianze kumuelekezea mtu hivi. Tuelekezee juu kia kamera, unageukia kule mbele kabisa. Uko na nini? Una nini na Claire wewe? Yaani ukiona mtu arespond unamwambia wewe una nini na Claire wewe? Cheers na kuishi maneno mazuri kabisa kwa ajili ya binti mzuri huyu ambaye ameleta heshima nyumbani. Alafu baada ya hapo atazunguka huko. Sio sisi kumfuata. Unaona ilivyo nzuri? Atazunguka kwenye meza zetu kutupa cheers tutakuwa tunamaliza. Tunyoshe juu kabisa wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende cheers. Yeah, safi kabisa. Ila Tom, hii sio ya kwako yote, naomba ukagawie na wengine. Ukagawie na wengine. Asante sana DJ. Wao kwenye meza tunaweza tukaendelea kugonga cheers namna hiyo. Alafu Claire atakuwa anakuja kwetu huko na kutusalimia. Mambo mazuri. Piga makofi kwa ajili yangu unapoenda kula keki sasa. Utafanyaje sasa? Kama hutaki si ndio nakula sasa. Twende sasa. Asante sana, ndio nimeshaimeza. Na inawezekana kuna watu walikuwa wanajua labda tuna ndafu, lakini huyu binti kwa jinsi alivyokuwa mweupe hivi na tunavyomuona amewaonea huruma mbuzi, kwamba tukimchinja mbuzi akamwaga damu sasa mambo yatakuwaje? Kwa heshima hiyo kabisa akaona tuwaache mbuzi kidogo waishi nao wafurahi. Kwa hiyo hilo ni zoezi zuri sana, piga makofi kwa sababu zoezi la keki tumelimaliza. Asante sana ndugu zangu wa Masai. Ndafu wale tumewaonea huruma. Mpaka wapate hivyo. Haya, kaanzieni kule basi kama mnataka nani. Kwani mnadhania sisi hatutaki kuwaangalia?
Kiss, baby.
Tetema, tetema, ukutani hadi kwenye kochi.
Twende.
Tetema, kwenye giza mama shika tochi.
Mengine
Fire, moto,
na mimi nitafunga harusi wiki ijayo. Twende.
Pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Na kwenye madhabahu unavong'aa, unavopendeza kwenye lorinda. Oh baby, I knew you were the one for me. Oh baby, you are the one for me.
I can tell the way you smile, the way you laugh, the way you talk, the way you walk. Baby, you're the one for me. I swear you're the one for me.
Ninabadili mienendo yangu.
You say you want me as your wife, and they say keep your heart safe. But I can't wait, no. Yeah, they say keep your heart safe, but I can't wait. Won't you marry me, marry me? Let's not waste more time and just marry me, marry me. I want the world to know you're mine, and I don't need a cake or fancy weddings, not for me. Won't you marry me, marry me today? And there's no one I'd rather kiss than you, and that's one thing you swear you'll never.
Asante, unaweza ukapiga makofi na kushangilia kwa ajili ya ibada hii. Sasa kwa wakati huu kwa pamoja, kwa ajili ya furaha tulionayo, hatuwezi tukasema kwamba tunaweza kusalimiana hapa na hivyo viti vilivyopo hapa. Tunaweza tukatoka kidogo tukasogea pembeni pale, tutakuwa tukisalimiana na kuwapongeza huku tukipata vinywaji ambavyo viko pale kwenye zile meza. Alafu baada ya hapo nitakwambia nini kitakachokuwa kinaendelea. Asante sana. Naweza mkatuongoza.
Marry me, marry me, marry me, marry me. I don't need a cake, a fancy wedding's not for me. Won't you marry me, marry me today? 'Cause I love you, I wanna give.
Claire ni msichana mzuri. Claire ni msichana anayemcha Mungu. Claire ni msichana anayeniheshimu. Claire nimefanya naye kazi ofisini kwangu akiwa kama my personal assistant. Ijapokuwa anajua mimi ni boyfriend wake, lakini still ananiheshimu mbele ya wafanyakazi wangu. Claire ni mwanamke wa tofauti sana kuliko nyinyi mnavyofikiri. Claire, wakati na wafanyakazi wale ambao nakaa nao ofisini, walishindwa kutembea na chupa kuuza chai, maana mimi ni muuza chai mjini, ile chai mnaokunywa mjini. Lakini Claire alibeba chupa na mimi na kutembea mjini kuuza chai. She have been a help for me when I'm down. Amekuwa akifanya kazi zote zile ambazo mimi nilitegemea azifanye au watu wengine wengi walishindwa kuzifanya.